Ndani kwenye dressing table anakaa, umdomo peke yake anatumia dakika 15 kuutengeneza, rangi 8 kama ndege kitolondo. Makeup yake iko wapi? Anajibandika. Wanja wake uko wapi? Huwapa, kuanzia mwanzo wa pua mpaka karibu na sikio. Hajamaliza mtoto wa watu, anaingia katika nguo laini. Nyinyi wakina mama mna nguo zenu wenyewe zinaitwa TV hizo. Yaani hata kama mpira unachezwa Rwanda huko, we kama uko hapa Chamazi unaona bila chenga. Sijui mnanielewa? Mtoto wa watu anaingia katika nguo laini, hajamaliza bado, anachukua kitezo. Siku hizi kuna vitezo vya umeme vile. Anachukua kitezo chake, anakichomeka katika swichi, anakiwasha, anachukua odi wake, anaweka, kisha kile kitezo anakiweka katikati ya miguu, ule moshi unapanda unatokea hapo. Akitoka hapo, binti wa watu anakaa katika sofa, anamsubiri mume wake, atatokea hapa, atatokea hapa. Saa 12 anaangalia marudio ya jana ya Kombolela. Mara imeisha, imeanza taswira saa 1 kamili, mara 1:30 hiyo, mara saa 2 anabadilisha, anaweka ITV, anaangalia taarifa habari. Mara saa 4 anaanza kusinzia, anajigonga kwenye mto, akistuka makeup imeisha kwenye mto. Jamaa yuko baa huko, saa 5 ya usiku baa inafungwa, anaama, anatoka baa anaenda klabu. Yeye huko anasinzia kwenye sofa huko. Akisikia paka huko anapita nje, anajua mume wake anyuka haraka haraka, aenda kufungua dirisha, anakutana na paka, anafonya, anarudi kukaa. Saa 8 ya usiku mwanamume ndo anarudi nyumba ile. Kidume kinaanza kupiga kelele toka huku, mtaa mzima wajue kwamba kidume kinarudi. We mbwa, fungua mlango, unalala nyumba ya baba yako hiyo. Yeye mume wangu huyo. Anatoka na kwenda kufungua mlango. Mtoto wa watu, mume wangu, mbona umechelewa, unatoka wapi sasa? We kelele, wewe unanipangia mimi muda wa kurudi nyumbani? We mbwa nini? Amna mume wangu, mimi nakupenda. Nyamaza, unanipenda mimi, unapenda pesa. Wewe nisingekuwa na pesa ungekubali nikuoe? Kidume kinaingia ndani. Mtoto wa watu alikaa jikoni akatulia. Ule wao fatha wala mkeslali. Kuku kakaanga nyama ziko pembeni, kachumbali yake kwa matunda yake kayanda. Anakwenda na muandalia chakula mumewe. Kile kitendo cha kufungua hotpot, mwanamume analisukuma huko, we chize, wewe unanipikia vyakula vyako, unaambia tuko shughulini hapa. Mimi nishakula nyama choma na bia. Kidume akitaki kuoga, akitaki chochote, kinaenda kujitupa kitandani, kinalala. Maudhi, madhila, hakuna ndoa inayoendelea. Mambo yote yanamaliza huko huko. Akija anakuja kulala, anahitaji afuliwe nguo, aondoke. Nyumba ina kila kitu, tiles ya chini kama kioo, ukijitizama unajiona. Nenda katika freezer, kuna ndoo ya nyama ya kuku, kuna ndoo ya maini, maziwa, sio kila kitu ndani kipo, lakini mtoto wa watu kila siku anakauka. Kwa nini anakonda? Kilichomuingiza katika ndoa sio kula, hata kwao walikuwa anakula, bali kilichomuingiza katika ndoa hakipati, ndicho ambacho kinachofanyaje, kinachomkondesha. Inafika pahala mtoto wa watu anamfika hapa, anamwambia mme wangu, nimechoka na kuomba niache, niache. Wako hapa wanawake wanadai talaka, mambo yamekuwa mazito. Wako hapa, ukimuuliza dada yangu, unaionaje ndoa yako? Atakwambia kaka yangu, kama nitaachika mimi ndoa sihitaji tena kuolewa. Kwa madhila anayokutana nayo katika ndoa. Tuseme la ilaha illallah. Haya yote tulikosea toka mwanzo wakati wa kuchagua. Waswahili wanasema hakiwezi kunyoka kivuli wakati mti ulishafanyaje? Mti ulishapinda. Kama mti ulipinda, basi na kivuli lazima kifanyaje? Kipinde. Anadai talaka, mwanamume anacheka. Ah, umechelewa sana. Mimi mwenzio najua kuoa, sijui kuacha. Kama unataka talaka, jiache mwenyewe. Wako watu wanajibiwa hivyo, uongo kweli? Ah, Uongo kweli? Wanaambiwa kama unataka talaka jiache mwenyewe. Leo nawaambia wakina baba na nyinyi wakina mama mnaijibiwa hivyo nyinyi. Nawafundisha. Mwanamume umemdai talaka, sio unamdai talaka kwa kosa la kisheria. Leo wako wanawake wanadai talaka kisa tu mwanamume kaoa mke mwingine. Mume wangu kaoa, haiwezekani, niache. Kwani haramu mmeo kuoa? Kwa nini? Unatakiwa ukae ujiulize, kwa nini mme wangu ameoa? Nimemnyima nini? Sehemu gani nimekosea? Hivyo kama mmeo unamfanyia yote, anaoa anatafuta nini? Kuna kitu lazima unakosea wewe. Wewe mwanamke kila siku uanzwe wewe tu. Yaani kila siku. Haujui kujiongeza wewe. Tena kwanza konyo kianzwa, ah bwana wewe unaona mchana wote jamani. Wewe unataka saa ngapi? Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sasa kuna mtu uko anaongeza mambo, anafanya yale mambo yanayostahiki. We mmeo akikuita mchana, mke wangu ambaye hizo shughuli zako, njoo kidogo, nimekumisi. Hey, wewe ni mchana wote huu. Unaona haitoshi, unaenda kuhadisia jikoni. Udugu nikwambie, hilo balaa uko ndani eti anataka. Inna lillahi. Huyu kwa nini asende kuoa huyu? Nimeona kwa macho yangu. Magomeni tuna nyumba yetu mmoja hapa. Kuna Mchaga na duka lake Kariakoo. Amempangisha kimada kwenye nyumba hiyo. Ye mwenyewe anakaa Kimara, lakini akitoka Kariakoo kwanza anaingia pale anasalimia, lakini uko kusalimia akishaingia atoki mpaka saa 5 ya usiku ndo achukua bodaboda yake anaenda wapi? Wewe unafikiri mwanamke anafanya masiala? Kajitengeneza. Sasa kuna siku ile mwanamume alivyoingia hawajakaa muda mrefu wakatoka. Wanashuka ngazi kama vile wameshikana mkono. Sijui mle ndani alipewa vyakula gani yule bwana, kala kashiba, hewa chafu ikamtoka pa. Yule mwanamke aliposikia alimwachia mkono akamshika begani anamwambia pole pole bebi wangu, haujaumia? Wewe sasa mwenye mke, mwenye mume, mwenye ndoa, wewe umekaa na mumeo siku ya Jumapili, bahati mbaya ikamtoka, unaanza kumfonya, liangalie hili baya linashinda huko na kula mialage mialage yake na kuja kutuharibia hali ya hewa hapa. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo kama inafika pahala kuna makosa ya kisheria, na moja ya makosa ya kisheria, muda hautoshi, nitasema moja, tuseme inshallah. Moja ya makosa ya kisheria ni pale mwanamume kumtaka mkewe kinyume na maumbile, kinyume na ili ni kosa kubwa, linamchukiza sana Allah tabaraka wa taala, haifai. Huyu mwanamume umemkataa, umemkataza, ai haiwezekani, siwezi kufanya, amening'ang'ania, umelipeleka kwao, ameng'ang'ania, umeenda kushtaki kwenu, anaitwa, anaambiwa, anang'ang'ania, umeenda kwa shekhe, kaitwa, anaambiwa, anang'ang'ania. Una haki ya kumdai nini? Talaka. Baada ya kumdai talaka, anakwambia kwamba mimi najua kuoa, sijui kuacha. Kama unataka talaka, jiache mwenyewe. Pale anapokuambia jiache mwenyewe, pale pale ukasema nimeachika, hiyo ndoa imeisha. Sikakwambia jiache, ukasema nimeachika. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kwa tunapoingia katika ndoa, Mtume ametufundisha. Hii ni namna ya kwanza ya kina mama kuangalia ni wanaume gani wazuri wenye sifa ya kuwaoa. Mwanamume kwanza awe na dini, pili awe na tabia nzuri. Akishakuwa na tabia nzuri mwanamume anatakiwa awe na muda. Mwanamume bora, kuna mwanamume mzuri na mwanamume bora. Mwanamume bora, vipi vigezo vya mwanamume bora? Wewe umeolewa, una mume. Je, mumeo ni mwanamume bora? Anaweza akawa mzuri lakini asiwe mwanamume bora, na anaweza akawa hana sifa kabisa ya kuwa mume. Sasa huyu mwanamume bora ni nani? Kesho nakuja kumweleza nani mwanamume bora. Sema inshallah.
Ana sifa gani mwanamume bora? Sema inshallah. Muda huu namleta shehe, muda ume